Ya madhara ya aina ya siasa ambazo tunazifanya sasa hivi. Ubinywaji wa haki za kisiasa kwa vyama vya siasa, ikiwemo kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara ya vyama kinyume na katiba, kunajenga hisia kuwa watawala wa sasa hawataki mfumo wa vyama vingi. Na ndio maana umeona sasa hivi kuna wananchi ambao wanasema basi bora upelekwe mswada tu bungeni tufute vyama vingi, kwa sababu haina maana, haina maana tena. Wananchi wanaanza kupoteza matumaini na demokrasia ya vyama vingi. Kufanya siasa nchini sasa imekuwa ni jambo la hatari kiusalama, na hizi ni dalili mbaya sana. Ndio maana unaona viongozi wa kisiasa hasa wa vyama vya upinzani wanaumizwa, wanauawa, wanapigwa, wanakamatwa, wanateswa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaashiria kabisa kwamba watawala wa sasa hawautaki mfumo wa vyama vingi. Sasa nini kifanyike? Jambo la kwanza, tunataka uitwe mkutano wa kitaifa wa maridhiano ya kisiasa, ambapo changamoto zote za uendeshaji wa siasa nchini zijadiliwe na kukubaliana kanuni za demokrasia ya vyama vingi. Kwa sababu kama watawala wanaona labda vyama vya upinzani ni kero, watuambie kwenye huo mkutano kwamba nyinyi wapinzani 1, 2, 3, 4 hamfanyi sawa, sisi tunakereka. Na sisi vyama vya upinzani tuwaambie watawala kwamba na nyinyi watawala mnatupiga, mnatuua, mnatuumiza, mnatugandamiza, kata ambazo zinaongozwa na vyama vya upinzani hazipelekewi maendeleo. Kwa hiyo wao watasema yao na sisi tutasema yetu. Pawe na reconciliation. Vyama vya wafanyakazi, vyama vya wakulima na wafugaji, vyama vya wafanyabiashara na kadhalika vishiriki katika mkutano huu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapata uwiano, tunapata maridhiano ya namna gani ya kufanya siasa. Kuendelea kufanya siasa kwa namna hii ambazo zinafanyika sasa hivi, tutaweza kuhatarisha sana na wananchi watakuwa sugu na mambo mabaya yanaweza kuja kutokea katika nchi yetu, na sisi wanasiasa ndio tutakuwa responsible, tutawajibika kwa hayo. Kwa hiyo sisi tunaomba hiyo National Political Conference iweze kufanyika na asasi zisizo za serikali, vyama vya wafanyakazi na kadhalika viweze kushiriki. Na sisi madai yetu ni matatu tu. La kwanza, kwa upande wetu sisi kama chama, kwanza ni lazima kufanya mageuzi makubwa ya jeshi la polisi, police reforms, ili kuondoa, Waingereza wanasema kutoka police force kwenda police service kama kwenye nchi zingine, kuondoa ule uhasama wa kwamba kazi ya polisi ni kutesa watu, kuumiza watu na kadhalika. Kwa hiyo sisi hiyo ndio minimum demand ya kwanza. Ya pili ni reform ya usalama wa taifa, kwa sababu sasa hivi kitengo cha usalama wa taifa ni kama kitengo kinachosaidia watawala waendelee kuwa madarakani badala ya kulinda dola dhidi ya uvunjifu wa katiba. Na la tatu, political reforms, na hasa hasa namna gani ambayo tunaendesha chaguzi zetu. Haiwezekani nchi hii kila chaguzi ndogo zikitangazwa tunajihesabu kwamba kutakuwa na mauaji, kutakuwa na damu imemwagika. Hatutaendelea hivi mpaka lini? Kwa nini hatustaarabiki? Tufanye uchaguzi kwa namna ambayo mnamaliza uchaguzi, vyama vinavyogombea mnapeana mkono, bana umeshinda, kila laheri, tutakutana uchaguzi ujao. Kwa nini kila uchaguzi iwe ni vurugu, iwe ni mauaji na kadhalika katika nchi yetu? Kwa hayo ndio mambo matatu. Kuna watu ambao wanasema tudai katiba mpya tu, haya yote yatakuwa ndani ya katiba mpya. Katiba mpya ni dai kubwa, lakini ni dai ambalo ni dhahiri linaonekana ndani ya utawala huu, itakuwa ni kelele. Ndio maana tunasema pawepo na minimum demands. Reform ya police force, reform ya idara ya usalama wa taifa na reform ya electoral system, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajenga imani, na hayo yakishajengeka itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupata katiba mpya bila shida yoyote. Jambo la pili, tunataka iundwe tume huru ya uchunguzi ili kuchunguza matukio yote ya mauaji ya raia kuanzia Kibiti Mpaka mauaji ya siku za karibuni ya raia wa kawaida, viongozi wa kisiasa na hata majaribio ya kuua baadhi ya wabunge ambao wengine sasa wapo hospitali wakiendelea na matibabu. Tanzania kwa mujibu wa katiba tuna tume ya haki za binadamu. Tume za haki za binadamu ndio ingekuwa inatekeleza majukumu haya. Lakini sasa hivi makamishna wa tume za haki za binadamu wamemaliza muda wao. Makamishna wapya hawajateuliwa. Kwa tume ipo butu na haiwezi kufanya hayo. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba inabidi tutazame mbadala, na mbadala ni kuwa na uchunguzi huru wa kimataifa chini ya Umoja wa Mataifa kuhusu vitendo hivi vya kinyama katika nchi yetu. Vitendo hivi kwa nchi zingine ni vidogo kwa sababu wao wameshazoea mauaji makubwa zaidi. Ukiwa Rwanda wakauawa watu wawili watatu, usikii kelele kwa sababu wameshaona genocide. Lakini ukiwa Tanzania ukaona mtiririko huu wa mauaji kuanzia Kibiti kuja watu kuokotwa kwenye fukwe za bahari, matukio ambayo yanatokea, viongozi wa kisiasa, wawakilishi wa wananchi wanavyopigwa risasi, wanavyouawa, inahitajika uchunguzi wa kina huru kufanyika. Uchunguzi huu hauwezi kufanyika na jeshi la polisi. Kwa chama chetu kinaomba na kinapendekeza kuundwa kwa tume huru ya uchunguzi ambayo itaweza kufahamu nini kiini cha mambo haya, kina nani ambao wanahusika na hatua gani zichukuliwe dhidi yao. Kwa ufupi, huko kwenye kata tulizokwenda huko tumekutana na matatizo mengi. Wananchi wanaishi katika mazingira magumu kama tulivyoeleza hapo. Kuna ambao hawana barabara, kuna wengine maji ni tatizo kubwa, wanakunywa maji na wanachangia maji na wanyama, wanalala usiku kucha kusubiri maji, vitu ambavyo huwezi kutarajia kutokea katika nchi kama yetu. Kuna watoto tumekuta wanasoma nje, kuta hazipo, mvua zikinyesha wananyeshewa, hawakai darasani kusikiliza. Kuna maeneo ambayo tumekuta kina mama wakienda kujifungua inabidi waende na makoroboi au chemli kwa sababu hamna umeme, na pengine umeme wa sola upo lakini betri zimeharibika za sola kwa zaidi ya mwaka, serikali haijaweza kuzibadilisha zile betri ambazo zinagharimu labda 400,000 tu na kadhalika. Sasa tunadhani tutatoa taarifa ya jumla baada ya kumaliza ziara ya mambo yote ambayo tumekutana nayo na changamoto za wananchi kwenye kata zote ambazo tumezitembelea, kwa sababu tunakwenda mikoa 8 nchi nzima. Lakini itoshe kwa sasa hivi kutaka taasisi hizi zinazoitwa think tanks hizi kama REPOA, kama ESRF wafanye uchunguzi wa mgao wa rasilimali za kibajeti katika nchi yetu kati ya mijini na vijijini, sababu tunaona kwamba tuna tatizo la rasilimali fedha za kibajeti na rasilimali za human resource za watu hazigawiwi sawasawa kati ya mijini na vijijini. Kibaha pale tumekuta kuna walimu wamejaa kweli Kibaha mjini, kilomita 10 ndani kata ya Mbwawa shule haina walimu kabisa, labda ina walimu watatu, walimu wawili, mwalimu mmoja anafundisha vipindi vingi. Kwa mazingira kama haya yanahitaji uchambuzi wa kitaalamu wa kibajeti. Kwa ndio maana nimesema taasisi kama REPOA na ESRF, haya ndio mambo ambayo tunaomba wafanye tuweze kuona, waangalie bajeti za miaka 10 iliyopita, tujue katika bajeti ambayo tunatenga labda trilioni 29 ni ngapi zinakwenda kwenye miradi ya wananchi vijijini, ngapi zinabaki mijini, ngapi zinakwenda kwenye maflyovers, ngapi zinakwenda kwenye ununuzi wa mandege, ngapi zinakwenda kwenye mabarabara ya mijini, na ngapi ambazo zinabaki vijijini, zinakwenda vijijini kwa ajili ya maisha ya wananchi wetu kule vijijini. Kwa hiyo tunapendekeza pia hilo kama jambo la tatu, kutokana na kile tulichokiona. Uchambuzi wa kina wa nini ambacho tumekiona kwenye kata zote ambazo tumetembelea tutautoa mara baada ya ziara yetu kukamilika. Mwisho, nchi yetu ni ya demokrasia ya vyama vingi.
Ni wajibu wa